Kitu kama saa 10 ndio nikiwa kwa soko nikinunua mboga, ndio niliona ofisa wa AP na akanishika akaniweka pingu mpaka mwishowe nikapatikana na hatia na nikafungwa kifungo ya maisha, life sentence. Kwanza nilipopika Thika nikaparishwa nguo, nikatoa hii zangu nikaparishwa nguo ingine ilikuwa imeandikwa SW, na nilipouliza pale nikaambiwa hiyo inasemanga sahau wasasi.
Kuna ushahidi ilitolewa ya kwamba ile kitendo umetenda ama ule mtoto kwa nini alisema ya kwamba ulimdefile?
Okay, sawa, wacha nielezee hapo.
I had to go to my father at Kamiti Maximum Prison na nikaweze kuomba tu msamaha kwa sababu.
Shukran za dhati mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine, Mwanzo Mpya. Ni katika kipindi hiki ambacho tunakupatia nafasi kila mmoja ambaye ako na ushuhuda, uko na mambo ambayo umepitia ndani ya maisha yako. Wengine wameingia katika unywaji wa pombe, wengine wameingia katika uhalifu na wengine pia wamejipata katika utumizi wa dawa za kulevya na pia bangi. Ikiwa uko na jambo kama hili ambalo ungependa kushare ama kusemezana na sisi katika kipindi hiki, tunakupatia nafasi na utaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa ya 22914 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya, na ili ukapate kusaidia mmoja katika jamii akajua ya kwamba katika maisha kunayo tumaini. Siku ya leo katika studio zetu tuko naye Julius Wambua ambaye katika maisha yake ameweza kupitia changamoto chungu nzima, lakini kwa sababu yuko hapa nitampatia nafasi na ili akaweze kukuelezea maisha yake na safari yake jinsi alivyokuwa, na akaweza kukuambia kwamba katika Yesu ameweza kupata tumaini na pia ameweza kupata nafasi nyingine. Karibu tukaandamane. Jina langu ni Margaret Wangari K, tuandamane hadi tamati. Hujambo Julius, na asanti sana kwa kuweza kuja kwenye studio zetu na ili tukaweza kusemezana mambo mawili matatu ambayo yataweza kusaidia jamii. Tukianzia labda unaweza ukajiintroduce na ili mtazamaji akajue Julius ni nani.
Yeah. Jambo la kwanza nashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kufika katika hii channel ya Mwangaza TV. Jambo la pili, majina yangu naitwa Julius Wambua Musyoki. Nilizaliwa upande wa Makueni na bado nikasomea huko, lakini baadaye nilipokuwa mtu mzima nikahamia upande wa Yatta na nikajenga huko na nikaoa na nikapata watoto wanne na mke wangu, kijana mmoja na wasichana watatu. So tukaendelea na maisha. Jambo kuu na kubwa sana, Mungu anakuanga na mpango yake juu ya maisha ya mwanadamu, kama vile alikuwa katika maisha yangu. So wakati nilipokuwa na bibi wangu pale, tukistwangu katika maisha haikukuwa mzuri sana, haikukuwa mazuri sana, ilikuwa maisha ya shida, sababu hatukukuwa na kitu. Kazi ilikuwa ni shida, isipokuwa nilikuja kupata kazi tu baadaye, na kwa muda kidogo tu nikajipata gerezani. So tukiwa pale na bibi yangu na watoto wangu, tulikuwa tu tuna shida mingi.
Nikukatize kidogo, kuna pahali ambapo umesema ukajipata gerezani. Kulienda aje ndio ukapata kuenda gerezani?
Kuna wakati tulifikia tukiwa tunaendelea tuna maisha, nikiwa na bibi yangu na watoto wangu, tukakuja tukacollide, akiniambia ya kwamba niuse ploti tungawane, yeye aende, na nilipokataa akatoroka.
Mlikuwa mmekosana na sasa katika hii hali ya kukosana alitaka kuenda, kwa hivyo ile mali mlikuwa nayo muuze mgawane, kila mtu aende maisha yake.
Ya. Na nilipokataa yeye akatoroka akaenda Nairobi na akaenda na watoto. So nikaendelea na kumfuata kwa sababu ni bibi yangu na nilikuwa nimenunua, nilikuwa nimelipa mahari. So mtu hawezi akaacha bibi yake, nilikuwa namfuata. Nikamfuata mpaka Nairobi mahali alienda. Tulipokutana akaniambia nisirudi kumfuata, nikimfuata tena atanichukulia hatua. So niliporudi nilienda kwa wazazi wake na nikawaelezea, wakaniambia hawa hawana maneno, so nifuate bibi yangu, hata kama sitamfuata niende nioe, mambo kama hiyo. Na nilipoendelea nilikuwa na changamoto mingi, sababu nilikuwa nimebaki peke yangu, nilikuwa nakaa peke yangu, nilikuwa naenda kibarua narudi.
Na nilikuwa na mbuzi hapo, nilikuwa na kuku. So ikawa niko katika changamoto sana. Na nikaendelea na kumsihi ili arudi tuweze kuendelea na maisha na tuweze kusomesha watoto, kulea watoto, lakini akakataa kabisa. Na tuliachana 07, 08, 09, 010 nikaoa kulingana na vile niliona jana.
Baada ya miaka 4.
Na tukapata mtoto au huyo bibi wa pili. Na kwa sababu alikuwa ameenda na watoto wawili, mmoja anaitwa Dorcas, mwingine anaitwa Mukulu. Hao akawarudisha nyumbani kwao mahali alizaliwa. Na wakati walijua ya kwamba nimeoa, wakakuja wakaniambia, "Ndadi, sisi tunateseka pale, hatuendi shule, hatukuli, hatulali vizuri, so tunataka tukurudi kwa baba yetu."
Kwa hivyo wale watoto wawili walianza kukufuatilia wewe kama baba.
Ya. So nikawaambia wacheni niongee na huyo bibi mtoko nione kama atakubali mrudi mkae naye. Na nilipoongea naye akakubali, wakarudi, nikawaweka shule. Na bado katika hiyo hali, kulingana na huyo bibi yangu pia alikuwa anatishianga na simu akiwa Nairobi. Ile ploti tu alikuwa anadai tuuse, baadaye nikauza, nikamgawia pesa 75,000, nikabaki na 75. Na nikaenda bado nikamnunulia shamba na nikajenga. Na nikampigia simu nikamwambia bibi yangu rudi ili tuweze kupolea watoto, tuweze kusomesha watoto. Na akaniambia atakuja. So wakati huo sasa tulikuwa tumeongea mambo kama hayo, tulikuwa 011 mwezi wa 4, na nafikiri wakati huo ni wakati tukielekea ili shule iweze kufungwa. Wakati shule ilifungwa, akaniambia anataka watoto hawa wawili waende Nairobi ili aende anisaidie kununua nguo, chakula, makitabu, mambo kama hayo, tusaidiane kwa masomo, lakini baadaye arudi. So akaniambia dada yao, sababu dada yao na ndugu yao walikuwa wanakaa na mama yao Nairobi. Akaniambia atatuma huyo dada yao mkubwa awakujie ili waende Nairobi, halafu atarudi waendelee na masomo. Mimi nikakubali sababu ni bibi yangu. Na tayari nimeshamnunulia shamba, nikamjengea huyo mwingine bibi, nimemnunulia shamba, nimejengea.
Na wewe hukuwa na shida, ulitaka tu warudi.
Mimi sikukuwa na shida sababu mimi nilikuwa nawapenda na ni watoto wangu na ni bibi yangu. So wakati walienda hawakurudi. Nikampigia simu akaniambia watakuja, watakuja, hawakurudi. So kutoka hapo tarehe 28 mwezi wa 4 2011 kitu kama saa 10 ndio nikiwa kwa soko nikinunua mboga, ndio niliona ofisa wa AP na wala ndo arrest, na akanishika akaniweka pingu, nikapelekwa police station Kilimani, na kesho yake nikapelekwa mahakamani, nikasomewa free, nikashindwa nilikosa nini, hiyo makosa ni gani, nikaambiwa nimerefu mtoto wangu. So nikasema mimi sijui na sikufanya, nikatuma rumandi Thika.
Julius, umesema ya kwamba ulikuwa unafanya tu shughuli zako, uko pale sokoni na polisi sasa wamekukujia.
Ja. Wakati nilikujoa na ofisa wa AP nilipeleka kwa OCS, nikaandika statement, kesho nikapelekwa kotini, nikasomewa free, nikaambiwa nimerefu mtoto wangu, nikakataa, nikatuma rumandi Thika. Wakati nilienda rumandi Thika, nilimaliza hapo wiki mbili, wiki ya tatu nikatoka na bond na nikaendelea na kesi nikiwa na bond. So wakati kesi ilianza kamili, ndio niliona hao watoto wangu wakiwa wawili na mama yao na watu wengine, na kesi ikaanza. Kesi ilipoanza niliambia magistrate ya kwamba naomba nipelekwe kwa DNA kwa sababu mtoto amepelekwa kwa DNA na mimi sikupelekwa, so naomba nipelekwe ili upate ukweli.
Umekuja na results za mtoto ya kwamba amekuwa defiled. Na sasa umeomba ufanyiwe DNA lakini wanakataa.
Nilimuomba akaniuliza, unajua DNA ni pesa ngapi? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia DNA ni 60,000. Na kwa sababu nilikuwa na pesa, nilikuwa niende kotini, alafu tukitoka niende Makindu nikanunue boda boda. So nikasema hiyo pesa wacha nitoe nipeleke kwa DNA ndio ukweli upatikane. Sababu nilikuwa najua ya kwamba mimi sikufanya chochote.
Ulikuwa na uhakika.
Ya. Na nilikuwa najua ya kwamba nikipelekwa kwa DNA itatoa ukweli na ninajua nitakuwa huru. So tukaenda chamber court. Tulipoenda chamber court nikatoa 60,000. Nikawekelea kwa meza, akachukua na karani wakahesabu. Na wakimaliza wakaongea lugha ambao sikujua na sikusikia. Nikasikia karani akiambia jaji, rudisha hii pesa inaweza leta shida. Na pesa nikarudishiwa na nikapewa tarehe nyingine ya kwenda kotini.
So wakati tulienda pale, kesi ikaanza na jaji akaniambia wakati wa kwenda kwa DNA umeisha, so ni kuendelea na kesi.
Maisha.
Nikamuuliza nitaendelea na kesi aje na utajua ukweli namna gani? Na hiyo ndio inafanya ujue ukweli. Akaniambia wakati umeisha. So tukaendelea na kesi, nikakataa tu, tukaendelea na kesi mpaka mwishowe nikapatikana na hatia na nikafungwa kifungo ya maisha, life sentence. Na sikulala Kithimani, nilipelekwa mpaka Thika nikalala. Kwanza nilipofika Thika nikavalishwa nguo, nikatoa hii zangu nikavalishwa nguo ingine ilikuwa imeandikwa SW. Na nilipouliza pale nikaambiwa hiyo inasemanga sahau wazazi. Na mimi nikaanza kusahau wazazi kutoka hapo. Sababu nimefungwa life sentence.
Kwa sababu sasa ni life.
Yeah. So kutoka hapo kesho yake nikapelekwa mpaka jela kubwa yetu ya Kenya ile inaitwa Kamiti Main Prison. Nilipofika pale nikachukuliwa nikapelekwa mahali pa kuishi. Na kuna jambo moja nataka kusema mbele ya Mungu tukiendelea. Nilipofika pale tukiwa kwa uwanja, nilikuwa na ofisa, kuna maombi niliomba kimoyomoyo mbele za Mungu. Niliambia Mungu ni asante kwa sababu nimeanza safari na hii safari sijui, wewe ndio unajua ni ya safari ya kwenda wapi. Na saa hii nimefungwa maisha na sijui maisha ni nini.
Na unajua umefungwa jambo ambalo si la ukweli.
Na inaonekana ja. Nilikuwa nahuzunika sana. So nikaambia Mungu, nimefika mahali tu ulikuwa umeniandalia kuishi nikiwa natumikia kifungo ya maisha. Na hii ni kuonyesha ya kwamba maisha yangu iko hapa. So naomba unilinde na janga lolote na usije ukaniacha. Lakini naomba tu huyo mtoto wangu Lucas, hata kama sio hapa duniani, ni huko mbinguni, siku moja nimuone. Na nikamaliza maombi. Nilikuwa naomba tu na kimoyomoyo. So nikapelekwa, nikaonyeshwa, nikakutana na marafiki huko wafungwa kama mimi wa maisha, wengine wamehukumiwa kuuawa na wengine wamehukumiwa miaka 150, wengine miaka 90, miaka 70. Kufika pale nikakuta mzee mwingine alifungwa 1974 nikiwa sijazaliwa. So nikiwa tu na hiyo mawazo ya ni nini nilifanya, nimefungwa kifungo ya maisha, hakuna kutoka gerezani. Nikaendelea na kusikia mambo mengi na kuona mambo mengi huko na vifungo ambao haistahili mtu kuwa amefungwa katika dunia.
Nikikurudisha nyuma kidogo, pale ambapo uliona watoto wako wawili, mama yao, ile kuna ushahidi ilitolewa ya kwamba ile kitendo umetenda, ama ule mtoto kwa nini alisema ya kwamba ulimdefile?
Okay, sawa, wacha nielezee hapo, sababu tulikuwa tumeacha. Wakati kesi ilianza, nilisema ya kwamba hao watoto mama yao na wengine ndio niliwaona tangu ile siku walienda kuona mama yao Nairobi. Na wakati kesi ilianza, ushahidi ulitolewa ukasimama. Mtoto akasema ya kwamba nimemrefu, na witness yake akasema aliona mama yake, yani sister yake.
Witness yake ni sister yake.
Mama yake akasema hiyo ni ukweli, so nihukumiwe.
Hivyo ilikuwa ni kitu already imeplaniwa,
Ya, ikiwa ni kitu imeplaniwa. Daktari akatoa ushahidi kutoka Nairobi. Akatoa ushahidi akasema hiyo nilifanya. Kuna daktari mwingine alikuwa anaitwa Maingi, alikuwa wa Matu. Huyo ndiye aliongea utofauti. Akasema ya kwamba kulingana na ile ripoti ya daktari wa Nairobi aliletewa ndio atoe mbili, haikuandamana na vile kuna stahili, sababu ilikuwa inaonyesha hii mambo ilifanywa leo, yani hii mambo ilifanywa kabla, unaona, mtoto hajapelekwa hospitali. So akasema yeye amekatana na jambo kama hilo, na alipoangalia kuona mtoto na jambo lolote
lakini ya hakusikizwa kwa sababu tayari kuna ile plan walikuwa nayo.
hakusikizwa. Mchunguzi naye akasimama akatoa ushahidi, akasema amechunguza akakuta ni ukweli. So nikahukumiwa kifungo ya maisha na nikapelekwa jela. Kutoka hapo, wakati nilipofungwa sijawahi muona, na hata hao watoto wengine sijawahi waona, na hata sijawahi ona mtu yeyote isipokuwa brother anaitwa Peter Musau, yeye ndiye alikuwa ananitembeleanga nikiwa jela. Lakini baada ya kuishi jela miaka tuseme 0 12 13 14 15, nikaitwa na mkubwa wa jela alikuwa anaitwa Henry Kisingu, na nilipopelekwa pale kwa ofisi, sababu nilikujiwa na mdogo wake, na nilipoenda pale nikakuta Dorcas huyo mtoto wangu akiwa amekaa hapo na mkubwa hapa, mimi nikakaa pale. Mimi nilipomuona niliinama chini na nikaanza kulia, kutoa machozi, kwa sababu nilijua ya kwamba Huyu mtoto alinifunga maisha na sasa amekuja kunimalizia hapa. Na kuna wakati labda rais anasemanga nimeachilia mtu fulani. So kama rais anaweza sema niachilie, sitaachiliwa kwa sababu mtoto alikuja tena akakuja kuzuia kwa serikali.
Uliona ni kama bado amekuja akiwa kikwazo kwa maisha yako, kwa sababu mara ya kwanza alifanya ukafungwe life sentence, tena umemuona tena, uliona tu mambo mabaya.
Ya. Niliona mambo mabaya na nikasikia uchungu sana, nikatoa machozi mingi sana. So hata yeye alikuwa analia na sikuwa anajua sababu hatukuongeleshana wakati huo. So kama dakika 30 ikaisha, mkubwa wa jela akaniuliza, kwani unachukia huyu mtoto unamjua? Nikamwambia yeye namjua, ni mtoto wangu, yeye ndiye alinifanya nifungwe maisha, so mimi simchukii. Akaniuliza, na siomelia sana? Nikamwambia yeye kwa sababu ninajua yeye ndiye alinifunga na kwa sababu nimemuona saa hii najua sasa amekuja kunimalizia. Akaniambia sio hivyo. Basi mtoto naye akatulia na akaambiwa na mkubwa wa jela, sasa elezea ile mambo umenielezea, baba yako ndio huyu, muelezea sikia. Mtoto kwanza alianza kuniomba msamaha na kulia kilio ya huzuni. Na nikamuuliza, unaniomba msamaha mimi ulinifanya nini ndio uniombe msamaha? Sasa ndio alianza kunielezea vile aliitwa na mama yake Nairobi, vile walikaa chini, vile kesi iliprimiwa, vile alikochiwa, vile waliambiwa, vile walikuwa wanaenda kwa hospitali anabaki nje, hao wanaingia ndani, wanatoka na makaratasi, vile walikuwa wanaingia polisi kuandikisha statement, yeye akibaki nje wanakuja na makaratasi. Lakini akaniambia ile kitu alilazimishwa ni kusimama kotini na kusema ya kwamba baba yake alilala na yeye.
Kwa hivyo ina maana kuwa huyu mtoto wako ilifika pahali baada ya wewe kukuwa umekaa pale jela, yeye mwenyewe alijirudia akaona ya kwamba alifanya makosa na akaamua sasa akuje pale pale ambapo ulikuwa umefungwa akakwambia ukweli.
Hata yeye niliambia alikuwa katika changamoto sana, sababu wakati alifungwa alimaliza karibu mwaka, akaanza kuuliza mama yake. Alikuwa ananiambia kwamba hakujua kama nimefungwa na hakukuwa anajua nini naendelea.
Yeye aliambiwa tu vile atasema pale kotini, lakini hakujua mambo yenye itaendelea.
Yeah. Hajui mambo ya koti wala nini. Yeah. So alipomaliza sijui ni mwaka moja ama nini, mama yake alitoka Nairobi akakuja nyumbani, na alipokuja kumuuliza ndati yako wapi, alienda wapi, na kwa sababu alikuwa anasikianga na watu, wewe ulifanya baba yako afungwe. Sasa akawa na akili ya baba yake ni kama alifungwa kwa sababu yake. So alipouliza mama yake aliniambianga alipigwa na akapukuswa na kutoka hapo mpaka wa leo. Nafikiri
Kwa hivyo mama yake pia alimficha mtoto asijue ya kwamba yeye ameweza kukufungisha. Na alipokuja pale na mkaweza kuelezana, akaambiwa na afisa akaweza kukuambia ni nini kilikuwa kimeendelea, na akakwambia kwamba yeye alikochiwa, yeye alikuwa amepatiwa ile plan ama ni plan ilikuwa imefanywa. Wewe ulisikia vipi ilhali ulikuwa umeona ni kama amekuja bado kukufungisha zaidi ama kuongeza makosa?
nilikuwa katika hali tatanishi kwa sababu sikukuwa najua kama ni ukweli. Sababu nilikuwa nafikiri alitumiwa vile alitumiwa mbele. So nilimwambia tu hata nilikusamehe kitambo sana, na hata sio wewe peke yako, wale wengine na hata mama yake na wale walikuwa kongamano wa Ibrahim case wote niliwasamehe. Kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba kama hutasamehe hata wewe utasamehewa. Na huko jela watu wanaombanga Mungu sana, na watu wanaendanga kanisa, na watu wanasoma matheology ya Biblia na wanasoma Biblia sana. So nilikuwa nimeelewa na Mungu ni nani, na nilikuwa najua kusamehe ni nini. So nikamwambia nimekusamehe na nimesha kusamehe kutoka kitambo. So wakati tuliachana nilienda kufikiria sana, lakini sikupata jawabu, sababu nilikuwa najua vile alitumiwa hivyo hivyo ndio alitumiwa. Lakini alipoenda akarudi mara ya pili,
Kwa sababu alikuja mara ya kwanza mkaongea, wewe ukarudi pale bado na yeye akarudi nyumbani. Mara ya pili ilichukua muda gani between the first time alikuja na wakati ilikuwa mara ya pili?
ni kama mwezi mmoja hivi ya akarudi tena, na akarudi tu kwa ile mkubwa, sababu hakukuwa na kitambulisho, na mtu akiwa hana kitambulisho hawezi ingia huko.
Baada ya mwezi mmoja aliweza kurudi tena.
Lakini kwa sababu alijulikana mara ya kwanza na alijulikana kwa kulia na kujieleza, ndio ilifanya apelekwe kwa mkubwa, ndio niitwe.
Na wakati alikuja mara ya kwanza, alikuwa amemfahamisha mama yake ama alikuwa anajificha tu anakuja?
Nafikiri wakati alifukuzwa huko nyumbani alikuwa chokora, kulingana na vile aliniambia, alikuwa mitaa chokora, so alikuwa anatoka mitaa, hakukuwa na mahali pa kuishi ya, kwa sababu siko na hawezi enda pale kwa bibi mdogo, so yeye alikuwa hapa Nairobi akitanga tanga huko mitaa, kulingana na vile aliniambia. So alipokuja mara ya pili alikuja na barua Alikuwa ameandika vile aliongea na mtomo akiniomba msamaha, na akiwa ameelezea vile kulikuwa, vile alipremiwa na wale waliprem kesi, vile mambo yote alikuwa ameelezea. So alipokuja akapea mkubwa, mkubwa akaniita, akakuja akanipea hiyo barua, na hata hiyo barua nafikiri niko naye hata saa hii. So kutoka hapo wakati niliona barua na nikasoma, sasa nikajua kwa kweli hii ni thibitisho ya kwamba na stahili kusamehe mtoto na stahili kupandisha mawazo. So mawazo yangu ikaanza kupandilika na nikajua hata kama sitatoka jela, Mungu anajua ya kwamba sikutenda.
Mtoto amekuja mara ya kwanza na amekuja mara ya pili. Tutarejea na ili ukatuelezee baada ya yeye kukuja ni kipi kiliendelea. Asanti sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni awamu ya kwanza katika kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya, ambapo tunaendelea kumsikiza Julius akitueleza mambo ambayo yaliweza kumkuta katika maisha yake. Lakini hapa tumeweza kupata ya kwamba baada ya kufungwa jela life sentence, mtoto wake ameweza kurejea pale na kuleta hata barua ya kuoneshana ya kwamba ilikuwa ni plan ilikuwa imepangwa na ili baba yake akaweza kufungwa kifungo cha maisha. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usibanduke. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya. Na ni vizuri ni kurudishe kwenye maandiko matakatifu ambapo tunaangalia tunapata ya kwamba wakati mke wake Potifa alikuwa amejaribu kumwekea mtego Yusufu, lakini kwa neema zake Mungu aliweza kuyashinda yote na akaweza kufanikiwa kutoka katika ule mtego, ama hakuweza kuingia katika ile hali. Ni kwa sababu Mungu anatetea wale ambao wanamwamini na pia wanaomtumainia. Siku ya leo katika studio zetu nikukumbushe tena tuko naye Julius ambaye anaendelea kutuelezea mambo ama vile alivyokuwa amepangiwa kufungwa katika kifungo cha maisha, lakini pia yeye kama Yusufu Mungu aliweza kumkomboa na kumtoa mahala pale, na siku ya leo anatupatia tumaini. Siku ya leo akituambia kwamba katika maisha yake ameweza kupata tumaini. Wacha tukaendelea na kusikia jinsi ambavyo mambo yalivyoendelea. Karibu tena Julius.
Yes.
Na ulikuwa umetufikishia pale ambapo mtoto wako ama ule msichana wako alikuja na barua kwa mara ya pili kule kwenye ambapo ulikuwa umefungwa. Alipokuja nayo kuliendelea vipi?
Alipokuja na barua kutoka hapo, niliposoma hiyo barua na kuelewa vile kulienda, hapo ndio nilianza kumuona Mungu.
Ile barua ilikuwa na ushuhuda ama ilikuwa anaelezea vile mambo yalivyo?
Ya hiyo barua ilikuwa imeelezea vile kesi ilipremiwa na wale waliprem, na pile walikuwa naenda kwa daktari, pile walikuwa naenda kuandika statement kwa ombi, pile kila mahali mpaka pile walikuwa naenda kotini. So wakati nilisoma hiyo barua na nikaona hiyo siri pile ameitoa, nikaanza kumuona Mungu. Sikuwa namuona Mungu, lakini nikaanza kumuona Mungu.
Ulikuwa tu unaona maisha yako ni jela hadi mwisho.
Na nikaanza kujua, isipokuwa nilikuwa nimemalizana na koti ya appeal ya High Court. Sasa nilikuwa court of appeal, naye pia court of appeal nikaenda ikadismiss. So nikajua maisha yangu ni ya jela sababu hakuna koti nyingine. So nilikuwa nimemaliza koti zote. Na nilipoanza kuwa na matumaini ya kujua ya kwamba ukiona huyu mtoto akitokea na kutoa siri kama hiyo, nikaanza kuwa na hofu ya kwanza siku moja naweza toka jela. Na nikaanza kumuomba Mungu, nikaokoka, nikawa mhubiri huko, na nikaanza kuandika vitabu huko. Niko na vitabu mbili ambao sikupata mtu wa kunisaidia nitoe. Niko na nyimbo karibu 8, sikupata mtu ambaye anaweza kunisaidia nitoe hiyo nyimbo. Hata kukitokea mtu anaweza kunisaidia na shukuru sana.
So kuna zile nyimbo ambazo uliweza kutunga ukiwa mahala pale,
So ya nilitunga nikiwa pale gerezani, na kitabu mbili nikaandika tu nikiwa pale gerezani. So kama kunaweza tokea mtu anaweza kunisaidia ni mzuri. So kutoka hapo nikaanza kuona ya kwamba kama vile Biblia inasemanga ya kwamba mti ukikatwa unaweza chipuka tena.
unaweza kuchipuka tena.
So nikaona naweza chipuka tena. Lakini nikiwa pale, kwa sababu nilikuwa nimefungwa bila kujua nimefungwa kwa nini, bila kuwa na makosa. Nilikuwa nasomanga, sababu habari ya Yusufu ilianza katika kitabu ya nilisoma soma sana katika Matendo ya Mitume 7, ukianza mstari wa 6 utaona vile Mungu aliambia Ibrahimu, katika uzao wa uzao wako utakuwa mateka katika nchi ya Misri muda wa miaka 400. So nikajua ya kwamba Mungu anaweza panga kitu na wewe uone ni watu wamekupangia, kumbe ni Mungu. So nikaanza kufikiria mambo ya Mungu na nikaanza kuona Mungu. Nilipomalizana na Court of Appeal, na hiyo ndio koti ya mwisho ya Kenya, nikajikubali, Na nikajua kama jela kuna kuanga na tushamba, sasa nitatafuta shamba jela sababu hakuna jambo ingine. Kwa sababu ukiwa umefungwa kifungo ya maisha hakuna kutoka jela. So nikajikubali na lakini nilikuwa na hofu ya kwamba kama kwa sababu kuna wakati umefika watu wa media wakakutana na Dorcas na tukakutana na wao, na Dorcas akatoa siri yote, mbali na ile makaratasi na mbali na ile msamaha niomba tukiwa na mkubwa wa jela. Sasa akaongea kwa watu wa media, na ninaamini ya kwamba dunia yote ilijua ya kwamba Wambua ako jela bila kutenda chochote, akiwa innocent. So kutoka hapo mimi nikafurahi na nikaanza kumuona Mungu. So mimi naweza sema hivi mbele za Mungu na mbele za watu duniani, kuanzia wa Kenya, kuna Mungu. Mtu akiwa amemaliza kodi zote kama mimi katika nchi yetu ya Kenya, Mungu alitokea nowhere, mahali ambapo siwezi nikajua ni wapi. Na nakumbuka ile maombi nilimuomba asiniache, hakuniacha.
Na katika ile jela na ile hatia ambayo ulikuwa umehukumiwa na uliweza kukaa kwa jela miaka mingapi?
Nafikiri nilitumika miaka 10 nikiwa na serve life sentence.
Miaka 10. Julius, ukiwa wewe ni mmoja wa wale ambao wamefungwa bila hatia na umeweza kuishi mahali pale kwenye jela kwa hiyo miaka 10.
Yeah.
Labda kunaweza kuwa labda kuna watu wengine ambao wako pale wamefungwa na hawana hatia.
Kulingana na vile nilikuwa naishi na watu pale, nilikuwa nahojiana na watu. Kwanza nikiandika hii makitabu, nikitoa hii nyimbo, nilikuwa nahojiana na watu sana, nikitaka kujua kama kuna watu walifungwa bure kama mimi. Lakini nikakuta watu ni wengi sana na wanalia kama mimi. Na watu ukienda pale ukutane na watu na uulize mtu swali kama hiyo unaniuliza saa hii ya kwamba wewe ulitenda ama hukutenda, unaona mtu anaanza kulia. Na hata wengine wanaanza kukaa ni kama wako na wazimu. Mtu akifikiria amehukumiwa kuuawa, amefungwa life sentence, ama amehukumiwa miaka 150 ama miaka 15, unakuta changamoto pale ni mingi sana na watu wanalia. So kuna watu wengi sana pale hawakutenda.
Na kuna wale wamefungwa wakiwa na hatia na pia wengine wamefungwa bila hatia. Lakini labda kuna watu ambao wanafanya tu mambo tu bila kujali hata nikifungwa. Kama ukiwa ni mmoja ambao kuna experience ya kuishi pale jela, unaweza sema maisha ya pale jela iko vipi?
Maisha ya pale jela ni noma. Hata sipaitangi jela, napaitanga jehanamu. Sababu ile mambo iko pale ni mingi sana. Na huko kuna section, ukitaka kwenda section, ukikaa idle unaweza jifunza mambo mengi mabaya sana ukiwa pale. Lakini kama utakaa idle utaenda section, unaweza jifunza mambo mengi hapa pale. Kuna kushona viatu, kuna kushona nguo, kuna kutengeneza vitanda, makabati, kuna driving, kuna mechanic
Kuna kuhubiri pia.
na masomo. Masomo iko pale kutoka standard 1 to form 4. Ukitaka kusomea sheria pale unasomea sheria. Kuna watu wengi sana wamebusu sheria na saa hii ni mawakili, wanawakilisha watu wa mahakamani sababu wengi waliachiliwa. So ukikosa kukaa idle pale kuna mambo mengi mazuri sana. Ukijikubali umefungwa hata kama hukufanya, sababu jaji alisema tu
Na kwa mtoto wako ama huyu msichana wako alikuja na akasema ya kwamba hii mambo yote ilikuwa planned na ilikuwa ni uongo.
anakufunga. Yeah.
Kuna wale ilikuwa ni mpango wa bibi yako wa kwanza. Kuna wale mabibi wakiachana na mabwana zao wanawapangia mabaya, ama tu mnakaa na mtu lakini unampangia mabaya. Siku hizi tunasikia wengine wanauana, wengine wanaingia katika mambo ya kupigana na kuumizana, wengine sasa ni kama huyo ambaye aliweza kupanga mpango kama una ili maisha yako yakaweza kuishia pale kwenye jela. Unaweza ongelesha wale wamama ama wale wazee ukawaambia nini?
Jambo la kwanza kwa msikilizaji siku ya leo, ningependa kusema hivi kuhusu wamama na mabwana zao. Kuna kuanga na changamoto, na labda unaweza kosana na mtu kwa chakula, unaweza kosana na mtu kwa sababu ya pesa, unaweza kosana na mtu kwa sababu ya shamba, kama vile tulikosana na bibi yangu na akanipurania nikaingia jela nikafungwa kifungo ya maisha. Ningesema ningependa kuwaambia hivi, Mungu aliumba mtu na mfano wake, na alipoweka Adamu na Eva pale kwa shamba, aliambia Adamu, wakati mtakosa mtakufa. Lakini hawakusikia, walikosa, na Mungu akafungua mlango wa kifo na watu wakaanza kufa. Nilikuwa nataka kusema hivi, ningeambia wamama wawache kutumia watoto Njia ya kuweka wasee jela. Kwa sababu baada ya jela nikionjeana na watu wengine walikuwa wananiambia nilikosana na bibi yangu kwa sababu ya kahawa na akanitumia mjukuu, na huyo mjukuu ndio aliniweka jela. Na mtoto akisimama mbele ya mahakama akisema huyu, hata akipointi na kidole aseme huyu ndio amenirefu, jaji hakuanga na option nyingine. Sababu mtoto anasemekananga hawezi akatanganya koti, na hata kama sio koti hawezi akatanganyana. So jaji anakubali mtoto akisema ni huyu, anasema ni ukweli. So ningeambia wamama waache kutumia watoto, sababu wakati umetumia mtoto, huyo mtoto akionekana pale kotini na kesi ikisiwa na huyo mtu afungwe, hiyo mambo yote itaenea. Na huyo kama ni msichana anaweza kosa kuolewa. Kama vile huyu mtoto wangu Dorcas, nilikuwa namuombea sana sababu ni mtoto wangu. Na hiyo mambo yote imeenda ulimwengu mzima wakati ilitangazwa. Niliomba Mungu, nikamwambia Mungu, huyu mtoto naomba tu kwa sababu ametoa siri yote ambayo haijawahi tolewa na mtu duniani. Naomba umuoshe na umsamee na asikose Bwana kwa sababu ya hiyo mambo. Kwa sababu wasichana wengi wamekosa mabwana kwa sababu ya kuweka baba zao jela ama madugu zao ama marafiki. Sababu baada ya jela kuna watu wengi sana wamewekwa na marafiki, wamewekwa na watoto wao. So ningeambia wamama waache kutumia watoto wao kama daraja la kuweka watu jela. Kama mumekosana, kaeni chini, muishi hiyo jambo, mumalize, muendelee na kuishi.
Na ukiwa baba ya Dorcas ambaye alifanya ukafungwa life sentence ama ukapitia mambo magumu katika maisha, ukiwa baba mzazi, manake tunajua ama tunafahamu ya kwamba baraka ya mtoto inatoka kwa baba. Uliweza kumsamehea mtoto wako ili mambo yale, ile hasira ama yale mambo ambayo maybe ungesema ukiwa umekasirika yasije yakamfuata?
Hiyo mambo yote nilimsamehe kabisa. Na hata sio yeye peke yake. Nilisamehe mpaka dada yake, mama yake na yeyote alihusika, mpaka daktari, mpaka IO, mpaka yeyote alihusika kwa hiyo kesi, mpaka magistrate, wote niliwasamehe kabisa na nikatoa hiyo kitu kwa moyo. Sasa wakati nilitoka jela nilifurahi sana kwa sababu nilijua kuna Mungu na nikajua ya kwamba vile Mungu hakuacha Yusufu hata mimi hakuniacha. So nikashukuru Mungu sana na nikasema hivi, kuna maandiko inasemanga ya kwamba Musa aliona Mungu mkongo, lakini mimi sikuona Mungu mkongo. Mimi niliona Mungu macho kwa macho. Nikiwa nimemaliza koti zote Kenya, Mungu akatokea nowhere, nikajikuta nikiwa huru katika nchi yetu ya Kenya.
Na wakati Julius uliwachiliwa na sasa ukakuwa free na sasa ukaachiliwa ukaambiwa uende nyumbani, relationship yako na ile familia imekuwa vipi?
Haijawahi kuwa kamilifu uzuri kwa sababu wakati nilipotoka jela, kitu ya kwanza nilikuta mashamba yangu yote hakuna hata moja, hakuna nyumba na hakuna mtu. So hata wakati nilitoka jela nilikuwa na changamoto mingi mpaka wa leo. Sinanga mahali pa kuishi wala pa kulala wala pa kukaa wala chakula wala cha kunywa wala cha kuvaa. Kuvaa ni kupewa na mtu, chakula ni kupewa na mtu. So hata saa hii niko katika changamoto nikiwa na huyu mtoto wangu. So maisha haijawahi badilika, lakini nashukuru Mungu kwa sababu niko huru.
Ni kama ulianza from zero sasa.
Yeah.
Na kuna wazee ama kuna wazazi ambao walitendewa kitendo kama hicho na watoto wao, lakini hadi siku ya leo wanasikia ule uchungu bado wako nao na wanasikia kwamba mimi siwezi nikamsamehea mtoto wake, mtoto wangu. Utamwambia vipi?
Kwanza kuna point moja nataka kusema, niliona jela kolokoloni. Kuna wasee wakongwe sana pale, na nikiwatembelea tukionjiana, nilikuwa akiniambia hai, nimewekwa jela na mjukuu wangu. Unaweza ona huyu mzee ametoa nguo zote na anaenda anakonjoa kirani, anachukua mamawe anaanza kukonganisha.
Ile hasira.
So nataka kusema hivi, tafadhali kwa watu wetu wa Kenya, kwa wamama, kwa wazee na hata kwa wasichana wale wanatumiwa. Mtu akijua unatumika kwa njia isiyo halali, kataa. Sababu wewe ukitumika ubaya ni kwako. Kama hao wazee vile walikuwa wanafanya, hiyo ni kulaani. Na hiyo kulaani na hata kupika ile inaitangwa kidhitu na Wakamba. Wanapika wakiwa huko korokoroni sababu ya hasira. Na hata wengine wanasema nikitoka hiyo boma nitaenda kupika hiyo kiapo au watu wakufe waishi. Kwa sababu gani? Waliwekelea kitu ambao sikutenda. So wewe ukitumia mtoto wako kusema uongo, mtu afungwe, ujue huyo mtoto tayari ameingia kwa laana. Na wale madugu zake na dada zake wameingia kwa laana. So hiyo kitu kutoka ni ngumu.
Hiyo kitu kutoka ni ngumu. Unaweza samehe mtu na ikose kutoka. Lakini mimi Julius Wambua Musyoki nilisamehe huyo mtoto wangu na mama yake na wale wengine wote walihusika, niliwasamehe kabisa na sitawauliza. Na niliambia Mungu hivi, asije akawahesabia dhambi kwa hiyo kosa walifanya, kwa sababu niliona hivi, hiyo ni njia ya Mungu. Alipanga mipango yake kama vile alipangia wana wa Israeli, wakaenda kukaa katika nchi ya utumwa miaka 400, na aliambia Ibrahimu hivyo, akamwambia uzao wa uzao wako watakuwa mateka katika nchi ya utumwa miaka 400. So nikaona Mungu ametumia bibi yangu na mtoto wangu kwa njia ya kuenda jela, kama vile Mungu alitumia ndugu za Yusufu kwa njia ya kuingia korokoroni. Na ninashukuru Mungu sababu vile Shadraka, Meshaki na Abednego waliingizwa katika ziwa la moto, Mungu walikuta Mungu huko. So wakati niliingia pale korokoroni nilikuta Mungu pale na Mungu alinilinda. Na hiyo miaka 10 sijawahi konjeka, mpaka wa leo sijawahi konjeka na sijawahi kunywa dawa. So nikaona Mungu na macho na nikafurahia sana. So kwa wakati huu ningependa kusema usitumie mtoto wako kuweka mtu jela. Usitumie mtoto wako kusema uongo. Usitumie mtu yeyote kusema uongo. Jua kuna Mungu. Ukisoma kitabu ya Yakobo 4 mstari wa 17 unasemanga ya kwamba yeyote ajuaye kutenda mema na atendi kwake ni dhambi. So kama unajua kutenda mema, tenda mema. Kama unajua kusamea, samea. Sababu ukosa kusamehe utasamehewa. Ndio nilisema ya kwamba niliwasamehe ili hata mimi nikikosa Mungu anisamehe. Si mimi napiganga makoti nikiomba Mungu anisamehe, hata mimi nastahili kusamehe. Kwa nilisamehe dhambi yote kabisa.
Ni vizuri kusikia hivyo ya kwamba uliweza kuyasamehe ile hasira ama ile mambo ambayo ulipitia isije ikafuata watoto wako, haswa sana sana watoto ndio inaweza fuatwa na laana ya baba. Na maisha yako yamekuwa sasa vipi tangu sasa kuachiliwa?
Maisha yangu imekuwa tu na changamoto kwa sababu nimesema ya kwamba tangu nitoke jela sijawahi enda masinani kwa sababu sina mahali pa kuishi, sina mahali pa kukaa. Nilikuta kila kitu yangu yote ilishanga. Nikaenda huko kuangalia nikakuta hata kumewekwa mawaya ingine, hata hiyo waya siwezi kuwapoti kuinunua hata nikifanya kazi miaka 10. So nikakuta hakuna kitu ambao naweza sema niliacha hii shamba wala nyumba wala nini wala mbuzi wala ng'ombe. Au huyo bibi yangu sijawahi kumuona, au watoto wengine sijawahi kuwaona isipokuwa huyu Dorcas tu peke yake.
Julius, labda tukimalizia, unaweza kuongelesha wale ambao wako jela, ama kwanza unaweza sema katika maisha Mungu amekupatia nafasi nyingine.
Naweza sema hivi, naweza shukuru Mungu sana kwa sababu sikuwa najua kama Mungu anaweza unipea nafasi ya pili, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu alinionea huruma, kwa sababu sikuwa nimetenda chochote na akanipea nafasi ya pili, nikaachiliwa nikawa huru, lakini bado changamoto ni mingi. Lakini wa marafiki zangu hata ama wafungwa wale niliacha huko, ningependa kuwaambia hivi, mtu ukikatwa uchipuka tena. Kama vile nilikuwa nimekatwa na nikachipuka, saa hii niko huru na ninafurahia nikiwa hapa Mwangaza TV nikiongea mambo kama hiyo, na washukuru sana. So ningependa kuwaambia wafungwa wale nilikuanga nao huko, wajipe moyo, kuna Mungu aishie milele, na mtu aliumbwa na Mungu kwa mfano wake, na Mungu hawezi akaacha mtu, hata kama umetenda dhambi hawezi akakuacha, kulingana na vile maandiko inasema ya kwamba hata kama dhambi yako ni nyekundu kama damu, ukitubu na kukiri dhambi zako Mungu atakusamehe. So naweza waambia kama ulitenda ama hujatenda, we tubu mbele za Mungu na uwe na tumaini ya kwamba siku moja utatoka kama Julius Wambua Musyoki. Vile Mungu alimutoa, hata wewe Mungu atakutoa. Ile mbaya ni kukaa ukianza kujifunza mambo ya uhalifu, lakini ukikaa katika njia za Mungu, Mungu atakuonekania. So ningewapa tumaini ya kwamba wajue ya kwamba ule Mungu alinitoa jehanamu, hata huyo Mungu atawatoa.
Julius, labda unaweza tukimalizia, unaweza sema jambo lako la mwisho kwake mtazamaji.
Naweza sema jambo langu ya mwisho kwa mtazamaji, washikilie ya kwamba wasitumie watoto kama njia ya kuweka watu jela, na watu wakikosana wakae chini, washauriane, wasameheane na maisha iendelee. So ningeambia tu watazamaji, wajue kuna Mungu, na vile umefanyia mtu hivyo hivyo ndivyo utafanyiwa, na unaweza fanyiwa kitendo kubwa kuliko ile ulifanyia.
So ile ingine ni kusameheana, sababu ukikosa kusamehea hata wewe utasamehewa. Nimesema ya kwamba nikiwa pale jela nimeandika kitabu, niko na vitabu mbili na sijawahi
Kuweza kupublish.
kutoa kwa sababu sina mtu wa kunisaidia, sina pesa, sina kazi na bado sina mahali pa kuishi. Na pia nina nyimbo ambao sijawahi toa kwa sababu sina mtu wa kunisaidia. So kama kunaweza tokea mtu anisaidie, inaweza kuwa mzuri. Ile ingine ningependa kusema ni kwamba nikiwa pale jela nimejifunza mambo mengi sana. Pale jela nilikuwa naitwa mtafiti, mchambuzi na mwandishi, kwa sababu hiyo ndio mambo yangu nilikuwa naye pale, mtafiti, mchambuzi na mwandishi. Na kulingana na vile nimejifunza pale korokoroni, mimi kwa wakati kama huu nikiwa hiyo lika niko, nikiona mahali naweza andikwa niwe nahubiria watu makosa yao, nikihubiria watu ukweli na kuelekeza watu, kuelimisha wamama, kuelimisha wazee, kuelimisha wasichana, kuelimisha wavulana na kuwaelezea kijana, ukifanya dhambi ama ukishika mtoto wa mtu mahali utapelekwa, ujue utapelekwa jela. Huko ni jehanamu, na huko kutoka ni Mungu, sio wewe. So nikipata kazi kama hiyo ya kuhubiria watu mambo kama hayo, ya kushauri watu katika nchi yetu ya Kenya, hata Afrika, hata ng'ambo, naweza furahia sana, sababu hiyo ni kazi ya Mungu. Na kama Mungu alinitoa jela, hiyo inaweza kuwa ndio kazi Mungu alikuwa ananiende nifunze huko, alafu nitoke nianze kuhubiria watu. So nikipata nafasi kama hiyo mahali popote, hata kama ni kwa redio, hata kama ni kwa TV, mimi niko na masomo ya kutosha, mashauri ya kutosha ya kuhubiria watu.
Asanti sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya, na siku ya leo tumeweza kumsikiza Julius akituelezea masaibu ama changamoto ambazo aliweza kupitia ndani ya maisha yake, na akasema ya kwamba alikuwa amefungwa kifungo cha maisha, lakini aliweza kutoka baada ya miaka 10. Hii ilikuwa ni baada ya mtoto wake ambaye ni Dorcas aliweza kukuja pale jela na akapeana ushuhuda na akasema ya kwamba yale mambo yote yalikuwa ni ya kupangwa ama yalikuwa ni ya uongo. Na pia katika utafiti wetu tuliweza pia kumsaka Dorcas na ili tukaweza kusikia pati yake ama upande wake, jinsi alivyo, ni kipi ambacho kilimfikisha hapo pa kukuja kusema ukweli, kutoa zile siri zote ambazo zilikuwa zimepangwa, na ili tukapata kupata hakika ukweli pale ambapo uliweza kutoka. Tunarejea naye Dorcas baada ya muda usiokuwa mrefu. Kama vile mtazamaji nilikuwa nimekueleza hapo awali ya kwamba katika uchunguzi wetu tuliweza pia kumtafuta Dorcas na ili pia tukaweza kusikia upande wake jinsi ama ni kwa nini alitaka kutoa ile siri ama akataka baba yake akakue huru, na kwa sasa tuko naye hapa katika studio zetu. Karibu sana Dorcas, lakini nikupatie tu muda wa sekunde kadhaa ukaweza kujiintroduce kwake mtazamaji akakufahamu vizuri.
Kwa majina naitwa Dorcas Mwende Wambua. Mimi ni mzaliwa wa tatu katika familia ya watoto wanne.
Pahali ambapo baba yako aliweza kutueleza ya kwamba ulikuja pale ambapo alikuwa amefungwa kwa mara ya kwanza ukitoa ushuhuda ama ukitoa ushahidi, na pia kwa mara ya pili ukakuja umeandika ile barua ya kusema ya kwamba yale mambo yote yalikuwa ni ya uongo. Labda tukianzia hapo unaweza ukatueleza ni jambo gani hili ambalo lilikusukumia ukataka kusema yale mambo?
Mi kwanza nasema wakati ambapo mtu amemjua Mungu, hicho kinakuanga chanzo cha maarifa. So wakati ambapo nilielewa njia za Mungu na nikaelewa Mungu ni nani na vile anapenda and how God move na watu, I had to go to my father at Kamiti Maximum Prison na nikaweze kuomba tu msamaha kwa sababu there are some challenges nilikuwa na face huku nje after kujua mimi ndo sababu ya baba kuwa gerezani. So nilienda pale nimwombe tu msamaha. Mimi sikujua kama itakajafika mahali babangu akuwe nje, nikuwe na yeye. So the guiltness of my heart made me to go there to confess. Sikutaka kujua itakuwa vipi ama nitachukuliwaje na watu, bora tu nimetubu. Na kwa sababu nilijua kwamba Mungu ni kweli na ni njia, nilitaka tu nifuate njia zake. Juu nikikaa na uongo ndani yangu ingenidhuru, and at long last maisha yangu ingekuwa ya shida, ya laana, ya shida tu.
Singekuwa na mafanikio katika maisha. Na ninaporudi katika neno lake, Biblia inasema kwamba mzazi ni Mungu wa pili wa mtu. So lazima ningetafuta zile baraka, lazima bado ningetoa ule uchungu, yale machozi ya moyo kwa babangu yenye alikuwa anamwaga kila siku akiwaza, alizaa mtoto, aliniweka gerezani. So I had to go there to confess.
Na wakati ulienda pale gerezani, aliweza kutueleza ya kwamba wakati aliketi hapo na akapata huko mahali pale, yeye alikuwa analia pia, na upande mwingine ulikuwa unalia. Ile hali alikuwa analia kwa sababu alifikiria kwamba bado umekuja kuongeza makosa juu ya yale mengine. Wewe kama mtoto wake na ukiona babako akilia, ulikuwa unahisi vipi?
Kumwona akilia ni jambo tu ngumu, hata huwezi mwangalia. Kwa zile machozi, yani huna nguvu kabisa. Your father analia mbele yako.
Na kwa sababu yako. Na ukiandika ile barua, ni mambo gani yalikuwa kwa akili zako, ama ndio ukafanya ule uamuzi wa kwenda gerezani mara ya kwanza, mara ya pili, hadi kuandika barua, kwenda kwa wanahabari ukiwaelezea yale mambo ambayo yalikuwa yametokea hapo awali? Ni mawazo gani yalikuwa kwenye akili zako?
One, mawazo yenye yalikuwa kwa akili yangu kwanza ni nimeeleza kwamba nilimjua Mungu. Nilitaka tu nielewe njia zake. Nilitaka tu nifuate is the commandments zenye alipea Moses. Nikuwe tu anifanye mtoto wake. So chenye kilinifanya niende pale ni kwa kuwa nilitaka kutoa ule ukweli. Kwa sababu Mungu ni kweli.
Na kuna watoto ama wana youth ambao wanatumika kama vile ambavyo uliweza kutumika kufanya kusingizia baba yako. Wale wana youth ama wale watoto, na pia kwa wale wamama kama vile mama yako na familia waliweza kukutumia, unaweza kuambia nini?
Wazazi, tukifika pale bomani, katika boma zetu, sisi ni watoto wenu. Wazazi wanafaa walee watoto wao katika njia ya Ukristo, wapate mafundisho kuhusu Mungu na waelewe Mungu ni nani. Wajue njia ambazo hufurahisha Mungu na njia ambazo Mungu huwa hapendi. Watoto waweze kujua, waweze kuelekezwa pale kanisani, wakaweze kupata kujua ukweli na uongo. Ndio wakati ambapo mambo ingine kama ambayo yenye yalinipata nikaweza kuweka babangu gerezani, wakipatana nayo ili wakaweze kushinda kupitia kwa neno lake. Ni kwa kuwa maandiko inasema katika kitabu cha Yohana kuwa na mtu atakapoufahamu ukweli na utoe. Utakapokaa huo ukweli ndani yako, utakuwa unamuudhi Mungu. So utapata wewe uko umekuwa unadhania uko katika njia za Mungu, lakini ulienda kinyume kitambo na Mungu. Na Mungu huwa anapenda mtu ambaye ni mkweli.
Dorcas, unaweza sema neno lako la mwisho tukimalizia kwake mtazamaji.
Naweza sema mimi naweza tu niko na neno tu la kupea mtu moyo mwenye anajihisi safari yake imefika mwisho, mwenye anajihisi tu hawezi tena, ana mtu wa kumpigania. Mimi nampea tu moyo kumwambia kunaye Mungu ukaa mbinguni, kunaye Mungu aketie kwenye kiti cha enzi, ambaye hutushindania vita zote, ambaye ni muweza wa kila kitu, ambaye ukimuita hakuna siku atakuacha, ambaye ukifuata maandiko yake na katika njia zake ukikaa katika yeye, hautakaja kuwa na shida, kuwa na maswali mengi, kwa sababu pale msalabani alitushindia yote. Dhambi zetu tulisamehewa na tukakombolewa kwa damu yake. So kwa yote yanawezekana kwake, bora tu unamwamini, bora unatenda kulingana na matendo na maandiko yake, bora tu unafuata njia zake, utaweza kufika na mahali unapotaka kufika. Kwa watazamaji, kama vile nimesema, kwa majina ni Dorcas Mwende Wambua. Ni juzi tu nimefanya mtihani wangu wa kidato cha 4 na nangojea matokeo. So unaweza omba, 'cause sisi wote tumeumbwa tu kwa mfano wa Mungu, na kuna wale Mungu ambao amewainua, amewabariki. So for what I can say, I'm just a helpless girl. I have nowhere to go. Hatuna boma, hatuna nini. So kama unaweza kuwa tu na hata usaidizi tu kidogo, Kwa ajili ya makao. We are just struggling. Tunateseka tu kwa ufupi. So naweza omba tu usaidizi wenu. Namba yangu ni 0758 13 04 48 ama 0710 37 99 83.
Asante sana kwa muda wako na asante sana kwa kuweza kushare upande wako. Shukran sana mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV. Tumekuwa naye Julius pamoja na mtoto wake ambaye ni Dorcas. Umeweza kusikia wakisema mambo ambayo baba yake aliweza kupitia, na baadaye yale mambo mtoto wake ama msichana wake Dorcas akaona pia ni kama yale mambo yameanza kumfuata pale ambapo yalifikia hadi akakataliwa na jamii, akakataliwa na familia, na ikafika pahali akaenda kwa streets. Mambo yakawa magumu, lakini baadaye aliweza kubadilika na akaenda pale jela, pale kwenye gereza, na baba yake akaweza kuachiliwa, na sasa wote wako huru. Ni wakati wako ama wewe ni changamoto kwako, wewe mtoto, wewe mzazi ambao umefanya mambo kama yale, ukaweza kujirudia na ukajua ya kwamba Mungu anapendezwa na wale ambao wanafanya kadri na mapenzi yako. Kadri na mapenzi yake. Tutaweza kuungana nawe katika kipindi cha Nafasi Nyingine, Mwanzo Mpya, wakati mwingine. Na pia wewe ambao ungekuwa na jambo lolote ambalo ungependa kushare ama kusemezana na sisi, tunakupatia nafasi kupitia nambari zetu za harafa 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Nimekuwa wako Margaret Wangari K. Hadi wiki ijayo, Mungu akubariki hata zaidi.